Wakati Rayvanny anasema kwamba Paula alimcheat na kaka yake ambaye anamheshimu sana kwenye muziki, Paula anasema hakuwahi kumchiti hata siku moja kwenye mahusiano yao, lakini pia anasema asiendelee kuongea sana kwa sababu yeye ndo kiboko yake, atatoa vitu vizito heavy. Lakini pia anamwambia kwamba hata aseme nini hawawezi kumfuta kwenye hiyo reality show, lakini pia ndo fundisho kwake abaki na wazee wenzake. Wakati anatembea na mtoto alikuwa anajua ni raha, amemchafulia image yake na nini, so anamwambia kaa kwa kutulia, mimi ndo kiboko yako, unanijua vizuri Raymond. Alafu anamwambia kwamba Ray, mimi ndo kiboko yako na ukiendelea hivyo unajua kwamba ndafumua mabomu mangapi. Lakini pia anamwambia kwamba hata aongee vipi hawawezi kumfuta kwenye reality show yao ya Behind the Gram. Huyo ni Paula na Rayvanny. Kivumbi bado kinaendelea. Nikisema kula chuma nitakosea, kula vyuma ambavyo vinaendelea, kwa sababu huyo anaongea hiki, huyo anaongea hiki, huyo anaongea hiki. Yo, niko baya buda. Mimi naitwa Sarafina Jerry, hii ni E-Trending ya Rick Media. Niko na my brother King of TikTok Monsoor behind the camera. Lakini niko na Webline Computers, hawa wananipa nguvu kubwa na ya kutosha ya kuja kukupa story zote ambazo zinaendelea kwa upande wa burudani. Yes, wao wanauza computer original kabisa. Make sure unawacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanafahamika kama Webline Computers. Sasa kama nilivyokuambia bana, kasheshe ya Paula na Rayvanny bado inaendelea, na kama nilivyokuambia Paula anadai kwamba hakuwahi kumchiti Rayvanny kwenye mahusiano yao, and of course Rayvanny anasema alichitiwa na kaka yake ambaye anamheshimu sana kwenye muziki. Sasa Paula akaja kuandika kwenye Insta story yake kwamba sikuwahi kukuchiti hata siku moja, so just leave me alone. Nilikuwa na wewe almost mwaka mzima, kila mtu anajua tumeachana, while ulikuwa na mimi na mwanamke wako. Ulitaka niendelee kukaa na wewe wakati unanificha ficha. Ukienda kwa mwanamke wako unasema nakusumbua, ukija kwangu unasema mwanamke wako anakusumbua. My, akatumia neno fulani hivi ambalo si zuri, my n, nilijua mchezo wako mzima, ndo maana nikaendelea na maisha yangu. So acha kufanya watu waonekane wabaya. Unajua nilisacrifice vingapi kwa ajili ya haya mahusiano, so shut up. Mbona husemi marafiki zangu ulivyokuwa unawa kwenye gari lako? This is weird. Paula anajaribu kusema kwamba Rayvanny alikuwa anafanya mapenzi na marafiki zake kwenye gari yake, lakini pia anasema kwa mwaka mzima ambao sisi wana Instagram tulijua wameachana, walikuwa pamoja, lakini ni vile Rayvanny aliamua kufanya siri. Akienda kwa Faima anasema Paula anamsumbua, na akienda kwa Paula anasema Faima anamsumbua. So alicheza kama mtu wa kati hapo, yani half man half husband half boyfriend. Yani akienda kwa Paula boyfriend, akienda kwa okay, baby daddy not husband, hawajaoana hawa. Lakini pia kwenye Insta story ya pili Paula akaendelea kwa kuandika, na unanijua mimi ndio kiboko yako wewe Nguchiro, unanijua vizuri, sitetereki na wewe, mtu mfupi kama, akaweka jina la kinywaji pale. Paula anasema usinizushie upuuzi wako, mimi nikome. Unajua nina vitu vingi sana naweza kuongea, ila sitaki, maana utadhalilika. I'm done for today. I think you have learned your lesson. Watoto wa 2000 sio wa kuwachezea. Ooh. Did I say it? Watoto wa 2000 sio wa kuwachezea? Paulo ndo kaandika hivyo, amesema watoto wa 2000 sio wa kuwachezea. Ulitaka, anasema ulikuwa unataka uendelee kunichiti, ulikuwa unataka uendelee kunichiti huko, alafu anasema afu urudi hapa nikwambie hewala baba, hapana, sio familia ya Masanja. Ai, anasema buy short short never grow. This is weird. I'm short as Raymond, so I feel attacked here. Anasema short short never grow. Yeah, nimeshangaa kiruguru mimi. Short short never grow. That's weird. Mwisho kabisa kamaliza kwa kuandika, na usitupigie simu huku unalialia tukufute kwenye hiyo reality show. Hatukufuti bwana, ilo kubwa zima hovyo, na hilo ni fundisho tosha kwako, ubaki na wazee wenzio. Afu akacheka. Akamaliza tu kwa hapo Paula, kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi na muda ulikuwa unamtosha kabisa, na hizo ni Insta story ambazo tayari ashazifuta. Ni kama tu alikuwa Anatuma na anajua sisi tukicapture ana noma, yani tukisha capture anajua zishafika ulimwenguni. So Rayvanny na Paula ni kivumbi baba, yani unaambiwa akuchi pana kucha, shika huku acha huku, yani ovyo ovyo. Lakini ishu kubwa ya msingi ni Rayvanny kutokea kwenye reality show ambapo Faima ndo ameanzisha huu mchezo huu wa kusema mumewe hataki achezewe, hataki drama kwenye familia yake. Na Mama Jayden akaona mbona mnamtumia Baba Jayden wakati mna mwanaume wenu mwingine? Vipi? Mbona msimtumie mwanaume mpya? Kwa nini Rayvanny sitaki mchezo na mwanaume wangu? Paula akasema unasemaje wewe? Utaki mchezo na mimi? Hivi hii drama ilikoanzia ni mbali. I don't know how to call it. Sijui ni drama, sijui ni beef, I don't know how to call it. Lakini ilianzia kwa Faima ambapo yeye aliandika, naomba muwe na heshima na familia za watu. Hakukuwa na ulazima kumweka mwanaume wangu kwenye hicho kipindi chenu. Ingependeza zaidi mngemtumia mliye naye kwa sasa. Please, sitaki drama na familia yangu. Mtumieni mtu wenu ambaye mpo naye kwa sasa. Huyu wa kwangu mwacheni kabisa. I feel the vibe. Kugombania cha kwako ambacho unajua kabisa ni cha kwako. This is the vibe, the real vibe. So akaendelea kwa kuandika, sitaki mazoea ya kipuuzi na mwanaume wangu. Kwani kulikuwa na ulazima gani kwenye hicho kipindi chenu kuweka vipande vyake? Oya, sitaki mazoea kabisa. Huyo aliye na, anasema huyo uliye naye sasa hivi si mngemuweka. Kulikuwa na ulazima gani wa kumweka Rayvanny wakati alishatoka huko kitambo? Sasa Paula akaona wewe usinitanie, unasemaje kwamba mimi nime force kumweka hapo? Ngoja nikwambie kitu. Paula akaja kumwandikia na yeye kwenye Insta story kwamba alivyokuja alikuwa na haki ya kukataa asirekodiwe na alikubali mwenyewe. Kwa hiyo ungetulia tu, maana hujui chochote. Usione watu tunakaa kimya kila siku ukahisi sisi ni wapumbavu. Hiyo ni reality show na huo ndio ukweli. Wakati yuko na wewe alikuwa na mimi pia. Nimeondoka mwenyewe baada ya kuona tumechanganywa tu. Nimekupisha uendelee kupigana. Ningetaka mpaka leo tungekuwa tunang'ang'aniana bwana mmoja, but it's not worth it. Angalau una sababu ya kupiganiana, maana ama, ya kupigana, I mean, maana umezaa naye. I'm young and beautiful. Na ndio maana nimeendelea na maisha yangu. Huyo ni mwanaume wako na wala simtaki, kaa naye. Hiyo unayoiona sio drama, ilikuwa kweli na huyo ni yeye. Bye. Kaandika hivyo Paul. Akaendelea kwa kuandika, shangazi, hebu relax kwanza. Huo muda unaofanya kuropoka, ungekaa na huyo unayemwita mume wako, umuulize amefikaje fikaje hapo, ilikuwaje mpaka kushutiwa? Maana hiyo kipindi tumeshoot tarehe 24 mwezi March mwaka huu 2023. Kwa hiyo ungekaa naye umuulize vizuri kuliko kuja kuropoka upuuzi hapa. Waulize na hao mashemeji zako waliomleta Bagamoyo saa 8 usiku. Watu we saa 8 usiku Bagamoyo, Rayvanny, this is weird. You girl, stay away. So watu wanajiuliza imekaaje kaje kitaalam, lakini hawakuishia hapo. Rayvanny ndo aka step in akaandika, yo, respect my wife, nafuata maelekezo uliopewa, mume wake asitumike hapo. Watu wakasema wewe Rayvanny leo ndo unamwambia Paula hivyo? Wewe Rayvanny, wewe si alikuwa mpenzi wako wewe, this is your ex, respect your ex. Akaendelea kuandika, don't use my image without my approval. Watu wakasema he, apitishe tena mpaka Rayvanny apitishe kutumiwa kama yani image yake, picha yake itumiwe, yani kumtumia Rayvanny kwenye vitu vyako mpaka yeye apitishe ndo utumie. Alikotoka Paula akaja, short fat guy, ungenyamaza tu, maana muziki wangu unaujua vizuri, image yako isitumike bila approval yako. Ulioweka, anasema ulioweka gari yako mafuta kunifuata nilipo, ulikuwa umelewa au mwenzetu wewe ni mwezi mchanga, sasa hivi akili yako ndo, I mean, akili zako ndo zimerudi. Hebu mzee wangu tulia, maana ukitaka tuaibishane sitomaliza. Your image will be used as long as ulikubali mwenyewe, na sauti zako zipo ukikubali, then shut the F up. Huu muda unaokazana kuandika upuuzi, ungeenda gym kupunguza mwili wa ulivyokuwa naye ulikuwa umuone kama ni fat short guy.
Really? So drama imekuwa imeenda imeenda imeenda, lakini ndio hivyo. I don't know how to call it. Is that a drama or beef or reality? I don't know. Lakini Paula amechafukwa, Rayvanny amechafukwa, Faima amechafukwa, kila mtu kachafukwa kwa sababu hawajaelewana, yani hawajaongea lugha moja bado. Nafikiri labda wakishauriwa na watu wao wa karibu, ndio hivyo wanafikishana mbali kweli kweli, mara huyu katoka na kaka yangu, huyu katoka na dadangu wa dukani, sijui na marafiki zangu, yani ni kubaya buda. Nikisema ni kubaya unanielewa. Natamani nione comment yako hapo chini. Do you think Paula anatakiwa kuendelea kuexpose hivi vitu vyote au watu wana take advantage? Ndo kama hivi sisi tunakuja kukupa story tena. Are we taking advantage of her? Au Rayvanny naye aache au Faima yeye ndo alianzisha basi yeye ndo aje amalize? I don't know. Drop your thoughts there. Mimi ni Sarafina Jerry. Yes, Bintu Jerry. Nilikuwa na Bint, I mean nilikuwa na Webline Computers, hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa. Lakini pia tulikuwa na King of TikTok anaitwa Mansoor, and just like that we are done, darling.